Angalieni ndugu zangu katika imani, matamanio ya nafsi zetu, jinsi dunia ilivyotuchota na tukachoteka kweli kweli. Angalieni wanamziki jinsi gani wanaofanya ushawishi kwenye jamii, mpaka ikafikia mahala vijana wetu wanabadilika, wanaiga hadhara, tamaduni za mwanamziki yule, kuanzia kunyoa, kutembea na mavazi na kadhalika, ndio wanaiga hayo. Sikwambii wachezaji wa mipira, watu wanagombania jezi, misururu ya jezi wanavaa, kanzu kuvaa shilingi 5,000 tu hapa, watu ni ghali, lakini jezi ya shilingi 30,000 40,000 watu wanagombania, mstari wamepanga kwa ajili ya kupata jezi ya Simba na Yanga na timu zingine. Ndio maisha haya, tunanyoa watoto wetu, tunawafundisha akida ya kupenda mipira, kupenda michezo, kupenda kadha, miziki na hadhara zote. Lakini ni wangapi leo wanaumia, wanatoa mali zao ili watoto wao wasome sera ya kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataka usome mtoto wako awe manager, awe mkurugenzi, awe engineer, alhamdulillah, kheri kubwa hiyo. Lakini je, unapinda vipi wewe kuhakikisha mwanao anawajua masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawajua walioibeba dini hii, anamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alafu unakuja msikitini, nampenda Mtume Muhammad. Mwanao ana miaka 7 hajui hata suratul Fatiha kuisoma. Mwanao ana miaka 10, ukimuuliza jina la Mtume matatu akutajie hajui. Alafu unasema nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu ndugu zangu katika imani leo ukiwaambia tufanye harakati za dini, tuitangaze Uislamu, kila mmoja yuko bize na ulimwengu, kila mmoja anakimbia apate, ajenge, achume, ahangaike, lakini nafasi yake ya kuelekea kwa Mola wake ameisahau. Na Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum firu fi sabilillah ithaqaltum ila al-ardi, enyi ambao mlomwamini Allah, kwa nini nyinyi mnapoambiwa tokeni katika njia ya Allah, hakikisheni mnaitangaza Uislamu, mnatangaza dini, lakini nyinyi mmegandamana katika ardhi, hamtaki kufanya jambo la kheri, hamtaki kusimamia dini, uko kwenye matamanio kama hayo. Kisha malakul maut anakuja kutoa roho katika hali hiyo. Dini haiko kwenye kifua chako, dini umeishika katika mkono wako, dunia iko katika kifua chako. Inafikia mahala unapata uzito, unaitupa dini, unabaki katika kifua chako, umeikamatilia dunia yako. Walau tara, ewe Muhammad, lau kama utaona hao waloshiba matamanio ya nafsi yako, walau tara idhil mujrimuna naqisu ruusihim inda rabbihim, lau ungaliwaona wale wenye matamanio katika nafsi yao, mauti yakawakuta hali ya kwamba mbele ya Mola wao wameinamisha vichwa vyao, naqisu ruusihim, kwa fedheha ya siku ya Kiyama. Kila mmoja anamwangalia mtu huyo ambaye alipewa dhamana na Allah. Hakuumbwa paka, hakuumbwa ngedere, hakuumbwa nguruwe. Allah kamfadhilisha akamuumba mwanadamu, kisha akachezea matamanio ya nafsi yake mpaka mauti yakaja kumkuta. Naqisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna, Mola wetu tumeona sasa, tuna yakini tunayoyaona. Rabbana absarna wasami'na, tumesikia. Farji'na na'mal saliha, turejeshe sasa, tumezinduka Mola wetu, tuna kila yakini katika yale uliokuwa unayasema, lakini wakati huo itawezekana wapi? Ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima.